Ngoja, bibi yangu anapiga simu. Acha.
Unaweza chukua tumsikie. Chukua tumsikie tu.
Hello babe.
Hello.
Uko wapi?
Ushafika?
Niko hapa nje. Ukifika niambie.
Sawa, I'm like 3 minutes away.
Okay.
Si tusikie reaction yake. Muulize ongea.
Sasa si atakuja. Sasa huyu kijana mwenye mnasema anaitwa nani?
Sijui Jude.
Jude, eh? Let me show you something about Jude. Unajua saizi naona hakuna haja ya kushinda ukirudishiana na watu social media kwa vitu zenye haziko. Acha nikushow kitu. Jude Magambo, si ndio? Haya, I want you, nataka mtu mmoja tu kuja usome hapa. Haya. Alikuja akaniambia kuna text zake amedelete, eh? On February 18 aliniambia, "Hey Pluto," sikumjibu. Akaniambia, oh, anataka kuact loyalty test. Nikamjibu March 1. Nikamwambiaje? Loyalty test is not scripted. You can confirm, bro. Unaona?
Yeah.
Akasema okay, akaniambia, though I would have given the best like no other. Nikamwandikia in capital letters, nikamwambia we don't script and let that sink.
Don't that.
Si ndio?
Yeah.
Akasema cool, eh? So like ni mseme kwa ukitaka ku clout chase for long. You can see hizi ni chats za kitambo sana.
Yeah.
So on Monday hiyo ndo alikuwa anaomba msamaha akisema, oh aki, I'm sorry Pluto, I didn't expect to get there. I even didn't reply to the guy.
Yeah.
Sasa surely hata si ni kupoteza wakati ku clout chase na Jude Magambo. Basically anatafuta clout from alikuwa anataka act. Kwanza kuna text ame delete, alikuwa ananiambia huwa anaweza act kama boy ama dem. Nikamwambia we don't script. Unaona?
Okay.
Sasa mambo ya Jude Magambo acha atafute akina
Kina Majangi.
Unaona bodyguard wangu hapa nyuma atakuinua.
Kuna swali lingine pale. Before ulize niko na swali lingine by the way. Mimi by the way niko na maswali mob sana. Kuna huyu mzito aitwa Kibe, unamjua?
Najua Kibe.
By the way kuna jina ametumia sijui ni
Kafukusui.
Kafuku.
Unajua acha nikwambie kitu nimerealize na Kibe.
Hiyo hiyo.
Kibe ni ile tu, wewe akikuingilia chana, usirudishiane naye. Unajua yule ni content creator. So basically tuongee ukweli. Bro, ukinitusi nikutusi back. Unitusi nikutusi back. So unatengeneza content. Si ni pesa unatafuta. So sio ndo Kibe anafanya. Kibe akiingililia Mungai Eve, Mungai Eve anarudisha na yeye anarudisha. Si this is content creation, bro, unaona? Tena huwezi sema ati Kibe huyu nini ako busy. Acha achape hustle yake. Mimi simrudishia, ngojea nimreply YouTube, lakini acha achape kitu yake, mimi sina hiyo time.
Yeah, maybe unaweza mwambia tu kitu yani.
Kwa tu kweli. Mimi naweza mwambia concentrate na wazee rika yake. Rika yake ako 40? Ako 50s, eh?
Around 50.
Huyu jamaa.